Hewani, karibu katika taarifa yetu ya habari jioni hii. Msomaji wako ni mimi Rahel Muhando. Tuanzie kutoka kule mkoani Dodoma ambapo serikali wilayani Bahi mkoani humo kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wamekabidhi msaada wa chakula, vifaa, vyombo vya kupikia na fedha taslimu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30 kwa wananchi walioezuliwa nyumba zao katika kijiji cha Kigwe baada ya kunyesha mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali wiki iliyopita. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mkuu wa wilaya hiyo Francis Monga amesema kuwa wananchi hao wamefarijika kutokana na msaada huo ambao walikuwa wanauhitaji. Mwandishi wetu Idi Maalim ametuandalia taarifa ifuatayo.
Takribani wiki moja tangu kuezuliwa kwa nyumba katika kijiji cha Kigwe wilayani Bahi mkoani Dodoma, serikali ya wilaya hiyo ikiambatana na wadau wa maendeleo, huku mbunge mteule Omar Badweli akiinyoshea kidole halmashauri yake kwa kukosa mfuko wa maafa.
Lakini niseme tu mkuu wa wilaya, nimejifunza shida moja, na hili nadhani ni jambo la muhimu sana huko tunakokwenda. Sisi kama Bahi, na hapa niliwaambia juzi, hatuna mfuko wa maafa wa kwetu wenyewe wa kujitegemea kama wilaya, na hii imetuletea shida sana. Ndio maana unaona sasa hata janga hili limetokea, watu wote hapa wanatajwa kusaidia, halmashauri yako hata senti 5 haijawekezwa, kwa sababu haijajiandaa, haijajiweka tayari, wala haijafikiri kwamba siku moja itatokea majanga. Lakini hizi kodi mbalimbali wanazochangia wananchi, mapato mbalimbali tunayopata, na sisi tutafute namna ya kuyahifadhi japo kidogo, panapotokea dharura kama hizi tuweze kusaidia. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa halmashauri na alikuwa hapa kaimu mkurugenzi kwamba kuanzia sasa wakaandae namna ya kuanzisha mfuko wa maafa wa wilaya. Angalau hizi fedha na kodi mbalimbali tunazokusanya kwa wananchi zitengwe japo milioni 2 kila mwezi, tufungue akaunti maalum tuanze kuwekeza. Tutakwenda kuanzisha mfuko wa maafa mara moja, ili mara nyingine ikitokea mtu wa kwanza kusaidia wananchi awe ni halmashauri. Kwa maana halmashauri ni ndicho chombo cha huduma hata kwa mujibu wa sheria. Kabla hujampata mfadhili, kabla hujampata mtu mwingine, halmashauri yetu ndiyo chombo cha kwanza cha utoaji wa huduma. Sasa iwe huduma ya kawaida au huduma ya maafa, halmashauri inao wajibu wa kuwajibika.
Kwa upande wake, kiongozi wa jumuiya ya Ahmadiyya kanda ya kati Sheikh Bashat Ur-Rahman Bat amewahakikishia wahanga hao kuwa ataendelea kutafuta msaada kwa wadau wengine ili kupunguza matatizo yanayowakabili wakazi hao wa Kigwe.
Kuchimba visima kama itakuwa shida ya maji, na vile vile kama nilivyosikia, na mimi nimeandaa hasa nilivyosikia kwamba kitu cha kwanza kufikisha ni vyakula. Kwa hiyo nimewaleteni kwa sababu Kigwe hapa nimepata habari juzi nilikuwa kama kaya 100, lakini nimeambiwa 136. Kwa hiyo kila kaya nimeletea unga kilo 5, na ndani yao hiyo 100 itapatikana leo mingine, kwa sababu nimepata habari hapa asubuhi. Kwa hiyo mingine 36 itaongezewa kesho.
Mkuu wa wilaya Francis Monga kwa upande wake ameendelea kuwaomba wafadhili ili kusaidia wahanga hao baada ya idadi ya nyumba zilizoharibika kuongezeka kufikia 136.
Ninachowaomba wadau mbalimbali waendelee kutoa msaada kwa sababu mahitaji bado ni makubwa, na kama nilivyotangulia kusema awali, huko Msisi tarafa ya Mdemu na wenyewe wana matatizo kama yaliyowakuta hapa na Mchito. Kwa hiyo misaada bado inahitajika. Wasamaria wema, Watanzania wenzetu popote walipo wajitokeze kutusaidia. Tuliowapa msaada kwanza washukuru kwa hiki walichokipata, hata kama ni kidogo, ni kushukuru kwa kidogo mlichopata. Kwa hiyo mkitumie vizuri kwa uangalifu.
Kwamba hili kwa sababu alivyoeleza mbunge kwamba tumejifunza kwenye hatuna kamati ya maafa ya wilaya mfuko, lakini ningeshauri sasa iwe changamoto kuunda kuwa na tume au kamati ya maafa kwenye ngazi kata zote katika wilaya ya Bahi. Vijiji kwa kuna kamati za kudumu za maafa. Tusisubiri matukio yanapokuwa yameshatokea. Kwa hii tuliojifunza, basi hiyo ndio changamoto, tupate utaratibu walau hata kwenye kata nako basi kwa kuna uchangiaji wa nafasi. Tukio linaweza kujitokea, basi hata nako kwenye kata kuna nini tutasaidia.
Mimi kwa kweli nawashukuru sana kwa msaada wao, na naomba waendelee kunisaidia ili nipate chumba kimoja mahali pa kulala. Nawaombea sana na naomba tuendelee kushirikiana. Waendelee kutuona wadau walau tuliopata matatizo ya hizi nyumba.
Kutoka Bahi mkoani Dodoma, Idi Maalim, TBC.